J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Tetesi mbalimbali tukiona tayari zimeanza kuwa kubwa kwa wachezaji baadhi wa nje ya mipaka Tanzania, tukiona akihusishwa na vilabu vikubwa vya hapa ndani Simba pamoja na Young Africans. Lakini kiukubwa tunafahamu dirisha la usajili litafunguliwa tarehe 15 mwezi huu na kufungwa mwakani tarehe 15 Januari mwaka 2025, nikimaanisha sasa zikiwa zimebaki siku chache dirisha la usajili kufunguliwa, tunaona kuna taarifa za kunukia upande wa Young Africans. Taarifa hizo nakuletea hivi sasa, lakini kikubwa kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Sasa taarifa za kunukia zinasema kwamba Yanga yarudi tena DRC Congo na sasa ni zamu ya winga hatari anaitwa Jonathan Lombo. Taarifa za kusemekana kwamba zinasema winga wa kulia wa AS Vita Jonathan Ikanga Lombo Kapela yupo katika hatua za mwisho za kujiunga na klabu ya Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili, na tayari viongozi wa Yanga wapo DRC Congo na wanaendelea na mazungumzo ambayo yanakwenda vizuri hadi sasa. Winga huyo msumbufu na hatari mwenye umri wa miaka 22 alisajiliwa na AS Vita Club mwaka 2023 akitokea DC Motema Pembe, na sasa akiwa chini ya kocha wa zamani wa Azam Yusuf Dabo amekuwa na kiwango kizuri huku akishinda tuzo ya mchezaji bora wa mechi mwaka huu kwenye dabi baina ya AS Vita Club dhidi ya DC Motema Pembe. Yanga imeamua kurudi kwenye asili yake ya kutumia mawinga kama ilivyokuwa tamaduni yao, huku akiwa na mahusiano mazuri na AS Vita Club ambapo Yanga iliwahi kumsajili Ducapel Moloko 2021-22, Juma Shabani na winga Tuisila Kisinda msimu wa mwaka 2020-21. Hivyo kwa sasa ni dhahiri shahiri Jonathan Lombo anakwenda kuwa mchezaji wa Yanga huku akiwa na kasi na mnyumbulifu sana. Utambulisho wake ni swala la muda tu, dirisha dogo ambapo litapofunguliwa mapema utakuwa ni mwezi huu tarehe 15 mwaka 2025. Tuone kama hizo tetesi zitaweza kutimia, ikiwa tunaona kwa ukubwa zaidi, ikiwa kila page inaandika michezo hapa nyumbani, taarifa mbalimbali zikinukia kwa winga huyo mwenye umri wa miaka 22 kutokea AS Vita Club anaitwa Jonathan Lombo. Kwa taarifa zaidi subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo saluni zetu ziko wazi kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Karibu kuja kufanya huduma mbalimbali. Tunaposema unisex, tuna huduma za kike na za kiume. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada kwa shilingi 2000 na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunapaka purple, tunafanya pedicure, manicure, steamer pamoja na scrub za aina zote. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna blow dry kuanzia shilingi 3000, simple makeup ni kuanzia shilingi 5000 za Kitanzania. Tunashonea weaving, tunafanya bonding, tunapamba maharusi pia. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town.
Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi? Sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup. Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.